أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Mwenyezi Mungu ametaja katika kiapo chake akiapa kwa zama, akisema wal fajr, na apa kwa zama za alfajir, wa layalin ashr, vile vile na apa kwa masiku 10. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema washafi'i wal watr, katika kuapa kwake akaapa vile vile kwa hisabu inaogawika mbili sawa sawa kwa wawili, na kwa hisabu ambayo haiwezi kugawika mara mbili, ambapo tunajua kwa lugha kama 1, 3, 5, hizi huwa hazendi zikagawika kila moja fungu, lazima kutapatikana nusu kati. Kwa wawili haitogawika hapo, lakini kuna hisabu 2, 4, 6 na kuendelea 8, hizi waweza kila mmoja akapata fungu sawa sawa, wala hakuna mambo ya hapa kutukuliwe nusu au hii moja tuigawanye nusu. Sasa katika hisabu hizi alizozitaja wanavyoni wakaeleza pia katika kiapo chake Mwenyezi Mungu washafi'i walwatri, akaingiza hapo hapo katika hizo siku 10 zilizoapiwa. Wanavyoni wakatuambia washafi'i ni yaumun nahari, walwatri nayo ni yaumu Arafa. Siku hizi mbili pia nazo zimeapiwa zikiwa hapo ndani. Kwa hivyo kwa kuisoma aya hii ndipo tunakuja katika maudhui yetu, ijtimau, mkusanyiko, al-amalu salih, ijtimau al-fadl fil ayyam al-fadail, kukusanyika fadhla katika siku za fadhla. Ijtimau al-fadail, kukusanyika fadhla katika siku za fadhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hizi na akatuonyesha yaliyomo ndani kutokana na fadhila ambazo zinapatikana, kutuambia walfajri wa layalin ashr, na hapa kwa zama hizi za alfajiri na kwa masiku 10, masiku ambayo tayari sisi tushayagawa, imefika mgao, tumefika kati ya siku hizi. Ikiwa leo ni 5 ndani ya Dhulhijja, tayari siku hizi 10 tumezigawa. Swali ni je, Kuzigawa kwetu siku hizi ikawa tumefikia nusu, tumefanya nini? Je, tumepata nusu ya fadhila zilizomo ndani ya masiku haya? Je, tumepata robo? Je, tumepata thuluthi? Hili ndilo swali la kujiuliza. Isije tukawa tunashika hesabu ya siku 10 na zikapita zote 10 ikawa sisi tumetoka na sufuri, au sisi hatukupata hata thuluthi, au hatukupata nusu, ambapo sisitizo lililoko na yatakikanayo katika siku kama hizi ni mtu kufaidika ili msimu huu avune matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Ndipo Ibn Hajar akasema katika maneno yake matukufu, wasababu tamyiz hadhihi al-ayyam, na sababu ya kutofautishwa na kupewa ubora siku hizi ni kuwa ijtimaa ummahatil ibada, ni kukusanyika mama wa ibada, zile ibada kubwa zote zimekusanyika ndani ya masiku kama haya, fi hadhihi al-ayyam, katika masiku kama haya, ala ghairiha, kuliko siku nyingine zozote. Zitazame siku tukufu ambazo zimeelezwa na Mwenyezi Mungu, ambazo zimeelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, utazipata hazipo kama siku tukufu hizi zilizomo ndani ya mwezi kama huu. Ndani yake fiha as-salawat, ndani yake katika ibada kubwa sala zipo ndani ya masiku haya. Fiha, ndani yake as-saum, kuna saumu, ni ibada kubwa. Fiha as-sadaqat, ndani yake vile vile kuna sadaka. Wa fiha al-hajj, na ndani yake pia pana haji. Sasa zichunguze siku nyinginezo ambazo zimetajwa kwa utukufu. Je, utapata mjumuiko wa ibada hizi zote kwa pamoja zapatikana ndani ya siku kama hizo? Utakuta hazipatikani zote. Hata ambayo twaujua ni usiku wa cheo, haipatikani ibada zote hizi kwa pamoja ndani ya usiku wa cheo, kwa sababu kama mfano tuseme al-hajj, ibada ya haji haitopatikana katika Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo, kwa sababu ni miezi tofauti na si mwezi ambao kwaweza patikana ibada ya haji ndani yake. Kwa hivyo ndio wanavyoni wakasema ya kuwa fadhila na tamyiz iliyopatikana hapa ni kwa sababu ummahatul ibada, mama wa ibada, zile ibada kubwa zote zimekusanyika ndani yake. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, almuradu bilayalin ashr, makusudio ya Mwenyezi Mungu kutaja layalul ashr, asema al-ashrul awwal au al-ashrul awail, ni siku 10 za kwanza min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo si katika mwezi wa Dhulhijja pengine kwamba ukasema kati au mwisho. Ibn Abbas ametushiria kuwa ni katika siku 10 za kwanza za mwezi wa Dhulhijja. Na Ibn Abbas kwa Waislamu na wasomi wanajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokea dua ya Bwana Mtume kukubali kwamba huyu awe ni nani? Hibrul Umma, kama alivyoiomba dua Mtume kwamba Mwenyezi Mungu faqihu fi din, mfahamishe yeye katika dini. Wa dua nabii, na dua ya Mtume Twaijua ni dua yenye kukubalika, si dua yangu mimi na wewe tukawa hatujui uhakika kubila am lam yuqbal, imekubaliwa au haikukubaliwa. Hii ilikuwa ni dua ya Mtume na hatuna shaka kukubaliwa kwake dua hii, kama walivyoona masahaba kile kipawa alichokuwa nacho Ibn Abbas kwa ujana wake akaweza kuwa mwalimu ndani ya zama hizo, na baada ya kuondoka masahaba yeye akiwa ni katika wale ambao masahaba wadogo, lakini kwa elimu akawa ni katika masahaba wakubwa sana. Naam. Sasa haya ni maneno ya Ibn Abbas, na ndipo tukaja tukaelezewa katika kufahamishiwa maneno kama haya, wa hadhihi al-ayyam, na siku hizi, hiya al-ayyamu al-ma'dudat, ndizo siku ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kuwa ni ayyam ma'dudat wakati aliposema wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, mtajeni Mola katika siku hizi ambazo ni maadudati, zimetajwa kwa hisabu, ayyamu ma'dudat. Wa hiya wa hadhihi al-ayyam hiya allati, ndani ya siku hizi ndipo panapatikana muhimu wa dini yetu kuwa twamakinika tuna dini iliyokamilika, kama ilivyokuja kwamba hii ni siku ambayo ndani yake kulikamilika dini. Ndani ya masiku haya ndipo kukatokea habrun min akhbari yahud, mwanachuoni wa Kiyahudi akimwambia Umar ibn al-Khattab, yaumun au ayatun, aya katika Qur'ani, aya katika kitabu ambacho mumepewa nyinyi, mmeteremshiwa, lau nazalat alaina ma'shara al-yahud, lau aya hiyo ingekuwa tumeteremshiwa sisi Wayahudi, latakhadhna, tungeifanya yauma nuzuliha, siku ya kuteremka kwake, tungeifanya siku hiyo fina idan, tungeifanya siku ya Idi kabisa, tungeitukuza sana hiyo siku iloteremka aya kama hii. Faqala Umar, wama hi, ni aya gani hiyo ambayo mwaiona iliteremka na mumeiona ni muhimu, na lau ingekuwa kwenu mungeifanya kuwa siku yake ya kuteremka ndiyo siku ya Idi kwenu? Faqal, akasema akiisoma hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, aya inayosema leo nimewakamilishia nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia juu yenu neema yangu, wa raditu, na mimi Mungu nimeridhika, lakumul islama dina, kuwa Uislamu kwenu nyinyi ndiyo dini. Umar akamwambia, hakika hiyo aya naijua, mata nazalat, lini iliteremka, wa aina nazalat, na wapi iliteremka, wa fima nazalat, na iliteremka kwa ajili ya nini, ili tuone kuwa ni katika masiku haya ambayo tuna umuhimu nayo na sisi kuyachukulia muhimu. Umar akamwambia iliteremka na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amesimama katika kiwanja cha Arafa siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku ya Arafa. Akaeleza kwa utaratibu mahali na siku na tokeo lenyewe ilikuwa ni katika hali kama hii. Kwa hivyo iko katika masiku haya ambayo ilikuwa ni tarehe 9 Ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo tuna umuhimu wa masiku haya, tujue ya kuwa miongoni mwa tamyiz na umuhimu wa masiku haya, sisi tulipata thibitisho la kuwa dini yetu imekamilika. Si thibitisho la kutoka kwa mtu au mwanasayansi fulani, la, ni thibitisho litokalo kwa Mungu kuja kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye khatamul anbiya wal mursalin, mwisho wa manabii. Amekuja akitueleza habari hii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini yake. Ni siku vile vile, sio kwamba ni kwetu tu, hata kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, kama ambavyo tunaambiwa ndani ya masiku haya, wanavioni wanatafsiri katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndizo siku alizomkamilishia Musa maagizo yake ya kwenda kwake Musa alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wa wa'adna Musa, kumbuka tulipo muahidi Musa, tukampa maagizo Musa 30 laila, muda wa siku 30. Mwenyezi Mungu asema wa atmamnaha, kisha tukamtimizia biashrin, siku 10, fatamma miqatu rabbika 40 laila, kukatimu yale maagano na wakati aliyoitiwa Musa ikawa ni siku ngapi? 40. Musa waadi wake na Mola ulikuwa siku 30 kama wanavyosema wanavyoni, akafunga siku 30 kisha akatimiziwa na 10 kukatimia 40. Wanasema wanavyoni hizo 10 alizotimiziwa ni kwamba katika Dhulqaida, mwezi wa Dhulqaida alikuwa huko katika maagizo ya Mola, kisha wa ashara ayyam, na siku 10 min Dhulhijja, katika mwezi wa mfungo tatu, ndiyo kukamilika ule waadi wa Musa na Mola wake. Kwa hivyo zina utukufu kwetu na kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, na yako mengine mengi yameelezewa kupitia kwa mitume wengine. Qala sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtume atuambia nini sisi? Hadithi maarufu na ndiyo inaokaririwa zaidi, hasa kuanzia uingie huu mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla, hakuna katika masiku ambayo amali njema yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko amali itakayofanywa ndani ya masiku haya. Riwaya ya kwanza, masahaba walimuuliza, hata jihadi fi sabilillah? Ndiyo, hata jihadi fi sabilillah. Kwa riwaya nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza faakthiru, hakutuacha tu hivi mutlaqan, akatuelekeza basi zidisheni fiha, katika masiku hayo, minat tasbih, kuleta tasbih. Yani ina maana hata kama umeghafilika siku nyinginezo, lakini hapa zidisha, kwa sababu ni maneno matukufu sana. Sasa lau wewe wamfahamu mtume vizuri, utajua kuwa mtume alitupenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ametuonyesha siku njema ambazo amali zapendeza zaidi, kisha Akakuonyesha kitu ambacho ukikifanya kitakuwa kinapendwa na kitakuwa na uzito zaidi, na kila mmoja ataka uzito kesho yaumul kiyama katika mizani yake. Kila mmoja ataka nini? Uzito katika mizani yake ya upande wa mema iwe nzito. Haya, muangalie Mtume amekwambia nini? Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani inda arrahman, thaqilatani fil mizan, habibatani ila arrahman. Vilma viwili vizito vipesi katika ulimi kuvitemka, havina gharama wala ulimi hauchoki. Pengine mtu akataka pengine dawa za kupunguza maumivu, nataka Panadol, kisa nani? Mmeleta tasbihi sana, ulimi hainuki tena leo. Ulimi hautalemewa. Kisha thaqilatani, nzito, fil mizan, katika mizani, habibatani, zenye kupendeza, ila Rahman, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku zote ni nzito, lakini leo zimekuja kutangamana uzito na ubora wa siku, kisha na mahaba tena. Kwanza hizi zenyewe ni siku za mahaba, kisha kilima chenyewe nini? Ni cha mahaba, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema nini? Habibatani, vinapendeza. Ni vilima gani? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Sasa ikiwa wewe utayasema haya alokwambia Mtume, faakthiru fiha minatasbihi, zidisheni kuleta tasbihi. Huoni wewe wayavuna haya kwa pande zote, wayavuna mahaba, wavuna uzito wa mizani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo akasema minatasbih watahmid, na mulete nini? Tahmid. Baada ya kusema subhanallah bihamdi, Mtume kule asema subhanallah alazim, Kisha watahmid kusema alhamdulillah, dalil shukri alabdi lillah bima manna alayhi, ni dalili ya kuonyesha shukrani mja kwa Mola wake kwa kile alichoneemesha. Je, unapoonyesha shukurani kwa Mola kwa siku anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huoni wewe utaneemeka sana? Huoni kuwa Mtume amekupenda sana wewe? Kwa hivyo akatwambia fa akthiru fiha mina at-tasbih wat-tahmid wat-tahlil, na kusema la ilaha illa Allah. Kalima akurudisha kule kule Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuambia tahlil ni kilma kizito, la ilaha illa Allah, kilma ambacho huamini kuwa mtume fulani katika mitume alishangaa alipoambiwa maneno kama haya. Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ewe Mola, allimni shay'an, nifunze mimi kitu au nifunze mimi maneno, adhkuruka, nikutaje, niliseme neno hilo. Musa ajibiwa na Mungu akiambiwa, ya Musa qul la ilaha illa Allah, ewe Musa sema la ilaha illa Allah. Musa amwambia Mola, ya Rabbi, kullu ibaduka yaquluna hadha, waja wako wote walisema neno hili. Nani ni kama kwamba alitaka neno liwe ni neno atalisema yeye limuinue zaidi. Hakuna wengine ambao wanalijua au wachache wanaolijua, lakini Mungu amwambia ya Musa qul la ilaha illa Allah, ewe Musa sema la ilaha illa Allah.
Ambia Mungu, kullu ibaduka yaquluna hadha, ibada waja wako wote wanalisema neno hili. Mwenyezi Mungu amwambia, ya Musa, ewe Musa, ili umuone kwamba mtume anatupenda, anatuelekeza mahali pazuri sana, na usikose bwana kuleta tasbih na tahmidi na tahlil. Ya Musa, ewe Musa, lau anna samawati saba, lau zingekuwa mbingu saba, wama waamirahunna ghairi, ewe Musa, lau zingekuwa mbingu zote saba, na mbingu saba ni kubwa, kumaliza mbingu moja ukubwa wake ni safari ya miaka 500. Hebu fikiria wewe, lau zingekuwa mbingu saba na vilivyomo katika hizo mbingu saba, vilivyoamirishwa katika hizo mbingu saba, ghairi, isipokuwa mimi, zingekuwa fi kafatin, ziko katika wal ardhi, pamoja na ardhi, fi kafatin, ziko katika mkono mmoja wa mizani. Tunajua mizani na mikono miwili. Wala ilaha illa Allah, na neno la la ilaha illa Allah nilokuambia uliseme na ambalo Mtume ametaka sisi tuliendeleze katika masiku kama haya, tukithirishe. Fi kafati, iko upande mwingine, upande mmoja mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba ziwe mkono mmoja wa mizani, na la ilaha illa Allah iwe katika mkono mwingine. Lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Mungu amwambia Musa, hilo neno la la ilaha illa Allah litapendua, litakuwa zito kushinda mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake. Si tuna magorofa juu ya ardhi zetu, si tuna majabali, si kuna bahari, kuna hivi na vile vizito vizito, lakini la ilaha illa Allah itapendua. Je, ikiwa wewe ndilo ulilolikariri na Mwenyezi Mungu akalikubali, watarajia mizani yako kesho kiyama iweje? Wallahi, Mtume alitupenda sana. Fa akthiru fiha min at-tasbih, zidisheni kusema subhanallah, wala usione haya popote ulipo, popote uingiapo, isipokuwa zile sehemu tulizokatazwa kama choni na kwingineko. Lakini tuwe tutalikariri, wallahi tutakwenda kuiona thamani yake. Ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ameelekezwa hivi, mimi na wewe tufanyeje? Wala tuna wasiwasi na Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenda katika pepo Musa alayhi salam. Sisi ndiyo tuna wasiwasi, hatujui, lakini ameambiwa alikariri ili mizani yake iwe nzito, na mimi na wewe tuzidishe ili mizani zetu ziwe nzito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Kwa hivyo tutafute maisha ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu kwa kulikariri neno la la ilaha illa Allah. Kitu kingine ambacho tunacho katika siku kama hizi, kuna siku yaja ambayo ni siku Mtume sallallahu alayhi wasallam kaulizwa an yaumi Arafa, kuhusu siku ya Arafa. Faqal, akasema, chukua kauli ya kwanza aliposema ahtasibu, natarajia. Ni tarajio la Mtume, si tarajio la ndugu yako wala la rafiki yako wala la raisi wala la chifu wala la mfalme. Ni tarajio la nani? Mtume. Warajau nabii min Allah haqiqatan, tarajio la Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu la hakika. Ahtasibu, natarajia kwa Mwenyezi Mungu awe kuni mwenye kutoa msamaha Mwaka uliopita na mwaka uliopo. Atoe msamaha kwa nani? Kwa mwenye kuifunga siku kama hii. Man minna la yuridu alghufrana min Allah, nani miongoni mwetu hapa hataki msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Sote twataka. Sasa ikiwa Mtume ameweka tarajio, wewe jua hilo ni hakika kuwa ukiifunga siku kama hii utaupata huo msamaha wa dhambi zako za mwaka uliopita na mwaka ulionao. Hapa katika matarajio. Mahala pengine kasemaje? Yukaffiru as-sanata al-madhiya wal-baqiya. Akatoa hakikisho kabisa kuwa kufunga siku hii inakuwa ni sababu ya kafara, kuondoshwa dhambi zake, hufutiwa mwanadamu dhambi zake za mwaka uliopita na mwaka alionayo. Kwa nini sisi hatufanyi bidii tukayapata haya? Mwisho kabisa ni kwamba ni siku muhimu sana, usije ukaipoteza. Umuhimu wake ni upi? Ni siku ambayo sheitani huwa mnyonge. Angalia Ramadhani, sheitani alikuwa amefungwa. Hapa hakufungwa, ameachiliwa, lakini yale anayoyaona kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu kuwashushia waja wake ndani ya siku hii, mwenyewe hubakia mnyonge, dhalili kabisa. Ina maana haji kukukurubia ikiwa wewe umekuwa katika hali kama hii. Sasa mbona twapoteza fursa jamani? Kama tunavyoambiwa, hajaonekanapo shetani kuwa mnyonge kama siku hii, wakati waja wa Mwenyezi Mungu wamesimama katika Arafat na wengine ambao hawako kule wako katika nini? Saum. Sheitani hubakia mnyonge na kujirushia michanga ya kichwa kujionyesha unyonge wake. Jamani, tusipotezeni fursa hizi. Ni siku za fadhila na ubora wake. Na mwisho kabisa, jueni kuwa tukimaliza siku ya Arafa huwa ni yaumun nahari, siku ya kuchinja. Kwa hivyo usifanye ugumu ikiwa umepata nafasi ya kuchinja, chinja, kwa sababu kuna maneno ya Mtume ambayo hata yatisha, asema kuwa atakayekuwa na nafasi ya kuchinja kisha asichinje, asije katika mswala wetu, asije katika mswala wetu. Kwa hivyo ikiwa una sia nafasi, usipoteze fursa kama hiyo, ili thawabu zako zizidi kuwa nyingi kuanzia siku ya kwanza mpaka kukamilisha siku ya 10 ya Dhulhijja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.